Makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Wenyeji wetu wa Mwera, haleluya. Wa Makonde, haleluya. Makabila yote yaliyoko mahali hapa, haleluya. Inaomba nisikie kelele za shangwe upande huu, haleluya. Nisikie kelele za shangwe upande ule, haleluya. Nisikie kelele za shangwe kwenye uwanja mzima, haleluya. Yes, tunamshukuru Mungu ametupa neema ya kufika mahali hapa, nasi tunajisikia vizuri kuwa mahali hapa, amen. Na wakati huu watumishi wa Mungu wamekwisha kufika hapa na watajitambulisha kwa majina yao, wao ni wakina nani, tupate kuwajua kama jinsi tulivyowafahamu wa Mwera, wa Makonde ambao wako mahali hapa. Haleluya,
Ekonia Ramson, tutakuwa pamoja. Mungu awabariki.
Haleluya! Mtu mmoja mshangilie Yesu. Haleluya! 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 Kwa majina yangu ninaitwa Rachel Alfred Jingi, tutakuwa pamoja.
Haleluya, haleluya, ashangiliwe mwanaume Yesu. Haleluya. Nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu, yaani usipomshangilia Yesu hata mawe yatasimama. Kwa hiyo ukiambiwa mshangilia Yesu, hebu fanya kwa ajili ya mwanaume Yesu. Haleluya. Yes. Mimi naitwa Miss Jane, Miss niliyokoka nampenda Yesu. Barikiwa na Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ya Lindi, Bwana apewe sifa. Ukimwona mwenzako anashangaa, shika bega, tikisa, mwambie usishangae, utakuwa shangazi. Piga Yesu makofi tena. Sijaona, piga Yesu makofi. Tuwaruaga makofi hayajatosha. Haleluya, haleluya. Naitwa Michael Ndelema, Msukuma aliyeokoka. Bwana Yesu akubariki sana.
Amen. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Nathan Luvinga, nimeokoka na mpenda Yesu.
haleluya, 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 haleluya.
Majina yangu naitwa Mwinjilisti Elias Gideon. Moto utawaka mahali hapa.
Sema haleluya. Amen, amen, haleluya, haleluya, haleluya. Ruangwa ndio, ehe, kwa sauti ya nguvu, Ruangwa, ehe, ndio.
Ruangwa kwa Yesu.
Basi kwa utambulisho tunaishia hapo. Wakati huu tutakwenda kuyasikia maneno ya Mungu, lakini kabla ya kuyasikia maneno ya Mungu nimkaribishe.
Sikia maneno haya, na nitakwenda kusoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 11. Nikuombe sikiliza maneno ya Mungu yalivyosema. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Nenda pamoja nami kitabu cha Marko, kitabu cha Injili ya Marko sura ya kwanza, na nitasoma kuanzia mstari wa 40 mpaka mstari ule wa 42. Neno la Mungu linatuambia, akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Fuatana nami tena nitasoma.
Majina yangu naitwa Mwakabela Yonathani, mwenyeji wa Mbeya Nyakyusa, aliyeokoka, yuko serious na mbingu, amezamiria kusafiri. Anasema sio wa dunia hii, anasema anapita ni mpitaji kama alivyopita babu zangu akina Mwakabela, na inawezekana walipita wakaendea katika njia ya mauti, lakini Mwakabela Yonathani ameamua kupita njia ya uzima, ameamua kumfuata Yesu, ameamua kuzifuata mbingu. Hiyo ni saa ya uponyaji. Hiyo ni saa ya mtu mmoja kutoka kwenye tanzi za mauti. Hiyo ni saa moja, ni saa ya mtu mmoja ambaye alikuwa amekamatwa na nguvu za giza. Hizo nguvu zinakwenda kumwachia.
Aliyeandikiwa hati ya kufa leo inakwenda kuandikwa hati ya kuishi. Aliandikiwa hati ya kuteseka milele, leo ni hati ya kuandikiwa raha milele katika Kristo. My Lord, my God, Mungu wangu mkuu mwenye enzi na mamlaka yupo hapa. Yawezekana na wasiwasi kwamba itakuwaje, itakuwaje katika hichi kipindi kichache cha neno, nami nataka nikuthibitishie neno hili itaambatana na ishara na miujiza kwa wale ambao watamwamini Kristo. Tunasema Ruangwa kwa Yesu, kwa kila anayemwamini. Hapa panitoshi. Oh my God. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Yohana sura yake ya 10 na mstari wa 7, anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Lango maana yake ni sehemu ya kuingilia ndani au ni sehemu ya kutokea. Anasema yeye ni mlango wa kondoo. Anasema wote waliomtangulia yeye ni wevi na wanyang'anyi. Yawezekana kuna watu wametangulia ndani mwako. Nataka nikwambie hao ni wevi na wanyang'anyi. Lipo neno leo jioni ya leo kumtoa mtu mmoja kutoka kwenye hali ya mashaka. Yawezekana umehangaika kwa waganga, yawezekana ukaingia kwenye malango ya mapepo, yawezekana uliingia kwenye malango ya waganga wa kienyeji. Lipo lango Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye mtu akiingia lazima maisha yake yabadilike. Hili ni lango la raha, hili ni lango ambalo mtu mmoja akikiria kwamba ninamkubali Yesu, maisha yako lazima yabadilike. Hali uliyo nayo ni kwa sababu umekataa Yesu. Hali uliyo nayo ni kwa sababu hiyo, wala haujarogwa, wala hauna mikosi, wala haujakataliwa. Shida yako umemkataa Yesu, shida yako umelikataa lango, shida yako umemkataa Mwokozi. Hilo ndilo tatizo lako, wala hauna tatizo lingine. Tatizo ni moja, hauna Yesu. Tatizo ni moja, hauna Yesu ndani. My Lord, my God, Yesu wa huruma, Yesu wa upendo, habari yake ipo jioni. Yawezekana umesikia mara nyingi, yawezekana umetembea sehemu nyingi. Leo ni sehemu moja ambayo inakwenda kubadilisha maisha yako. Leo ni sehemu ya mahali hapa Ruangwa, viwanja vya CWT vinakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Maisha yako lazima yabadilike. Unasema kaka, kijana kadogo kadogo kataniambia nini? Sipo kijana mdogo mdogo, yupo ndani yangu mfalme wa wafalme, anaishi, anamiliki, ni mtawala wa vyote. Nikitaja jina lake lazima ukoma ukuachilie. Nikitaja jina lake lazima upofu ukuachilie. Nikitaja jina lake, kama ni kiwete utatembea hapa. Lazima watu waokoke. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe mkuu wa dini, wewe ni nani? Wewe mganga, wewe ni nani? Wewe mchawi, wewe ni nani? Nataka nikwambie wewe si kitu mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya watoto, haleluya. Pale kuna watu siwaelewi bado, kuna watu sijawaelewa. Mnashangilia vilabuni, mnashangilia wapi? Shangilia Yesu pale ulipo, shangilia Yesu pale ulipo, shangilia Yesu pale ulipo. Wakati wengine wanashangilia, ndipo hayo magonjwa yatawaachilia, lakini ukibaki
Kesho hujajua, kesho hujajua.
Makutano, naomba funika macho yako. Kuna watu hawajaelewa mambo haya. Nataka nikwambie maneno haya ni ya Mungu mwenyewe. Sauti hii.
Moto kwa jina Yesu, mateso, magonjwa kwa jina Yesu, naachilia moto haya kwa jina Yesu, pepo kwa kila namna, kwa mamlaka ya jina Yesu.